Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. John Jingu ametembelea Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Ubongo Muhimbili MOI, ambapo kwa niaba ya waziri wa wizara hiyo Ummy Mwalimu amepokea msaada wa vifaa tiba vya upasuaji katika jumuiya ya St. Roch ya nchini Uingereza wenye thamani ya shilingi bilioni 3. Hayo yamefanyika jijini Dar es Salaam katika hafla ya kupokea vifaa hivyo na uzinduzi wa kambi ya siku 8 ya matibabu.
Kutokana na baadhi ya vifaa hivi hapa, upasuaji utafanyika wa vitundu tu na mtu anafanyiwa upasuaji. Kwa hiyo wagonjwa wetu watapata huduma nzuri. Tunawashukuru sana. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lengo lake kubwa na amekuwa akisisitiza kuimarisha huduma za afya, Watanzania wapate huduma bora na rafiki. Vifaa hivi vinaenda kuunga mkono jitihada hizo za kuleta huduma bora na rafiki hapa kwetu MOI, kwenye taasisi yetu ya MOI. Kwa hiyo tunawashukuru sana na karibuni sana wakati mwingine. Karibu sana. Lakini kuna ndugu hapa. Karibu sana. Huyu ndugu yetu hapa ni mfano wa kizalendo. Watanzania wengi wako nje wanasoma. Huyu ndugu yetu hapa baba yake alikuwa hapa. Aliondoka Tanzania mwaka 72. Akaenda Uingereza, akafanya kazi huko, yeye akazaliwa huko, amefanya kazi huko, lakini anakumbuka kwao. Kwa kila wakati anakuja hapa nyumbani kwao Dar es Salaam. Na anakuja hapa sio kutembea tu, kuhakikisha kwamba pia Dar es Salaam, Watanzania wa Dar es Salaam, Watanzania wanaoishi pia maeneo mengine wanapata huduma zinazotokana na fani yake. Yeye ni daktari bingwa. Kwa hiyo anatuletea, yeye ni mmoja wapo watu waliotoa mchango mkubwa sana vifaa hivi kupatikana. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na Watanzania wengine wote walioko sehemu mbalimbali duniani waige mfano wa ndugu Pranay. Karibu sana.
So your pride and your commitment shines out within minutes of stepping into your building. We also see the other side, and the other side is that, unfortunately the system is resource poor, but whatever resources we have at MOI, we squeeze every piece of goodness out of those resources. Everything is taken to the next level. And again, we massively admire that. I know for myself, in my practice, I've learned already when I go back home, I need to do things more efficiently. We're very wasteful. So I think that's very, very important. We've also seen just how hard everyone works. People are here very early and they leave very late because they're committed to caring for their patients. We've also seen the commitment to patient care. So the wards are spectacularly clean. The beds are changed immediately. Everyone is very well looked after. We've not seen any upset patients, and we've not seen anyone whose care hasn't been to the highest standards. We've also seen, lastly, the potential. The potential not only to enhance the fantastic care you're already doing and expand the numbers and the volume. I know you have plans and aspirations for expansion and building, which I think is fantastic, but the opportunities for you to all share your expertise with other Tanzanian colleagues across your beautiful country, because you are the leaders. You are the people that are going to teach all of the other, every orthopedic surgeon in Tanzania looks at you. They look at you for inspiration, for leadership, for teaching, for education. So we know that all the good you do here will spread out across Tanzania.